Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 065446.
Hii vita inashikiliwa na nchi tatu tu za Kiarabu, zikiamua kubadili upepo zinabadili. Tatu tu: Imarat, Saudi Arabia, Qatar. Peke yao ndio wanaweza kubadili, hasa pressure iliyopo kwa Saudi Arabia. Ni pressure ambayo inaweza kumaliza huu mzozo kwa muda mfupi sana. Lakini miji mikuu ya Kiarabu ipo kwenye usingizi wa hali ya juu, lakini miji ya wale ambao walikuwa wanaonekana kuwa sio wa kwetu, sio dini yetu, sio jamii yetu, sio watu wetu, miji mikuu imetapakaa gharama kubwa za kuchapisha mabango na watu kuacha makazi yao kwa ajili ya kutetea wale ambao wamesuswa na ndugu zao. Hii hali historia itakuja kuhukumu vibaya sana. Historia itakuja kuhukumu vibaya sana kwa sababu leo hii ninao rafiki zangu wengi humu na mtanipa majibu kwa sababu nawajua kuwa katika miji mikuu yenu mlio katika nchi za Kiarabu hauwezi kuvaa hata flagi ya Palestina. Wengi mnakubaliana na mimi, huwezi. Hata maduka ambayo ilikuwa kawaida kukuta wameweka hata vile viflag, vile vibendera vya Kipalestina ambavyo huwa vinachapishwa sana na vinawekwa sehemu mbalimbali. Leo hii hata mkiingia kwenye hayo maduka, bidhaa nyingi zimeondolewa zenye lebo ya Palestina. Angalia nguvu inayotumika ni kubwa sana. Lakini shida ni ile ambayo Khamenei amekuwa akizungumza, kuhisi kuwa shida ni watu fulani, mkajisahau nyinyi kuwa hamuhusiki. Siku mkiingia ndio mtajua kumbe tunahusika wote. Lakini kwa sasa shida ni watu fulani, sio sisi. Sisi hatuhusiki. Sasa jana niliwasomea taarifa moja ya kuhusu wabunge wa Uingereza 60 ambao walikuwa wanasema tunataka full embargo kutoka kwenye serikali ya Uingereza. Full embargo ya arms, yani wanataka kufanya mzingiro kamili wa kuto kusafirisha silaha ya aina yoyote kwenda Israel kwa Uingereza, wakitaka hatua kali zaidi zichukuliwe na waache kuzungumza. Nimemsikia mbunge mmoja alikuwa ametoa maneno makali zaidi akimshutumu David Lammy, waziri, anamwambia kuwa wewe utaishia The Hague. Licha ya kuwa Lammy akasema kuwa umevuka, yani maneno yako yamekwenda mbele zaidi kuliko uhalisia. Anamwambia wewe kwa nidhamu yako ya uoga, kwa sababu yeye anamshutumu kuwa hakuna tamko unalolitoa halisi isipokuwa unatoa matamko ya juu kwa juu huku yakiwa yamebeba uoga mkubwa sana dhidi ya Israeli. Lakini ulipopaswa kuchukua hatua huchukui hatua. Wewe utaishia The Hague. Unaona, anamwambia kuwa utaishia The Hague kwenye mahakama ya ICC kwa sababu wewe ni mshirika wa kile kinachotokea uhalifu. Sasa hii inaakisi zile taarifa mbili nilizokuletea au taarifa tatu ambazo nilikuambia. Kuna taarifa ya wabunge wa Uingereza ambao sasa wamechoka. Hiyo ni taarifa halisi kwa sababu sio ya serikali. Hii ni taarifa halisi ambayo inaakisi viongozi waliochoka. Halafu nikakupa taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na ofisi ya waziri wa mambo ya nje David Lammy, nikakwambia hii ni fake. Hii ni taarifa ya uongo kwa sababu nyuma ya hapa David Lammy anashirikiana na Israel kufanya vitu vingi mno vya uovu na serikali yake ya Uingereza. Halafu nikakuletea taarifa ya Bernie Sanders, senator wa Kimarekani, ambayo nikakwambia hii taarifa ni halisi kwa tabia ya Sanders alivyo. Hii ni taarifa halisi. Sasa kama Waingereza wanamtishia, wabunge wa Uingereza wanamtishia David Lammy kuwa utaishia ICC, unarudi kwenye maneno yangu sasa nilichokuambia kuwa hawa wanachokiongea sio cha ukweli. Hawa wanachokiongea sio cha ukweli. Maanake kuwa hadi wabunge wao wanafahamu, hadi baadhi ya viongozi wao wa ndani wanafahamu kuwa hii michezo inapikwa kuanzia kwetu, halafu nje inaprintiwa kwa rangi nzuri kuonyesha kuwa hili linashughulikiwa kikamilifu na kutoka upande wa pili. Na ndio kile nilichokuambia kuwa wanasema kuwa tunaunga mkono juhudi za Marekani, Qatar na Misri za kuleta amani Israel. Nikamwambia hii ni taarifa ya uongo. Huwezi kuunga juhudi mkono za Marekani hali ya kuwa unafahamu kabisa kuwa huyu ndio mfadhili wa uovu wote. Unaunga vipi juhudi zake?
Kwa sababu yeye ndio ana green light na yeye ndio kaamua kufumba macho kuwa kila kitu kiendelee kinachoendelea. Nilikuwa nikisoma taarifa moja na hiyo taarifa nilikuwa nimefuatilia baada ya ziara ya Marcos Junior, Marco Junior yule rais wa Philippines, alikuwa ofisi ya Oval kule Marekani. Unajua Trump jana nikaiona rangi yake ni kama anavyofanya Netanyahu. Unajua vitu viwili vinaweza vikafanana. Nimekuwa niliwaambia wiki jana kuhusu kuanzisha kwa vita kwa Syria, sababu ya vita ya Syria, kukwepa yale mashtaka ya kisiasa ya ndani. Nikawaambia na tukazungumza kuhusu ugonjwa wa Netanyahu, tukauweka katika nadharia mbili. Tukasema kuwa hebu tuuache kama tuseme labda ni alikunywa sumu, au tuchukue upande wa pili wa tabia zake kuwa yeye huwa ni mmoja wa watu wanaoigiza sana kukwepa kwenda mahakamani. Hilo linawezekana, nilisema hivyo. Sasa tabia ya Netanyahu kaileta tabia hiyo Donald Trump. Nimeiona jana alivyobandikwa swali na wanahabari pale Oval kuhusu Jeffrey Epstein, kuhusu baadhi ya taarifa za, unajua wiki hii kumekuwa na taarifa kubwa hasa kuhusu Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein niliwahi kuwaletea taarifa yake kuwa ni moja wa mamilionea ambaye alifariki, alikwisha kufariki, lakini alikuwa ni multimillionaire ambaye ana kashfa nyingi za hovyo wakati wa nafasi yake. Sasa moja ya marafiki zake wakubwa waliokuwa wanatajwa, waliokuwa wakishirikiana kwenye mambo mengi, alikuwa ni Donald Trump. Jeffrey Epstein anahusishwa na kuchukua watoto wadogo wadogo walio chini ya miaka 18, kuwapeleka kwenye kisiwa chake na kuwafanyia biashara na matajiri wakubwa, makahaba wale matajiri wakubwa wanakuja kuwanunua kwenye vile visiwa vyake. Watu wanasafiri na madege, wanaenda wanakaa pale, wanafanya uovu na uchafu mkubwa, lakini ulikuwa unafadhiliwa na Jeffrey Epstein. So taarifa za mambo aliyokuwa akiyafanya mengi inaonekana. Sasa kuna picha ambazo still picha na baadhi ya video ambazo zimeanza kutolewa hivi karibuni zinaonyesha kuwa Trump alikuwa karibu sana na Jeffrey Epstein. Kwa hiyo anahusishwa kuwa moja kwa moja kuwa huenda Trump naye alishiriki katika kashfa nyingi za Jeffrey, kitu ambacho Trump amekuwa akijaribu kuficha kila taarifa. Na hii swala la Jeffrey Epstein, kumbuka kwenye mgogoro wa Elon Musk na Donald Trump, Elon alizungumza tena, alitaja kuwa Trump anahusika, alikuwepo na anahusika, na taarifa za awali zilikuwa hivi. Sasa Trump alivyobandikwa lile swali akalirusha, yani akalirusha lile swali, akaanza kuwashutumu kina Clinton, Barack Obama ni mhaini, ameagiza akamatwe. Yote hii yani yote ni mchezo ambao anasema kuwa ni wachawi wangu wa kisiasa. Kauli zile zile huwa anazitoa rafiki yake Netanyahu kuwa watu ambao tuna uadui wa kisiasa ndio wanaonishambulia. Yani hizi shutuma zinazokuja kwangu ni shutuma za kisiasa. Nilikuwa nikisoma ngoja maanake mimi nimeifuatilia, lakini kuna makala moja ilikuwa imeandikwa, ngoja niangalie, ilikuwa imeandikwa kwenye website ya Al Jazeera. Nitakusomea kiasi. Inasema hivi: Donald Trump anamshutumu Barack Obama kwa uhaini kutokana na madai ya uchaguzi wa mwaka 2016. Rais alirudia madai ambayo hayajathibitishwa kwamba uchaguzi wa kuingiliwa, uchaguzi uliingiliwa na Urusi ulikuwa ni uchochezi. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito wa kukamatwa kwa rais wa zamani Barack Obama, akirudia madai ambayo hayajathibitishwa kwamba utawala wa chama cha Democrat wakati wa Obama kwa makusudi uliopotosha umma katika tathmini yake ya uchaguzi wa mwaka 2016. Katika mkutano na waandishi wa habari kwenye ofisi ya Oval akiwa na rais wa Ufilipino Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Trump alimshutumu Obama, mpinzani wa muda mrefu, kwa kusaidia njama ya uhalifu. Kiongozi wa genge hilo alikuwa Rais Obama. Alikuwa Barack Obama, Trump aliambia vyombo vya habari. Ana hatia, huu ulikuwa uhaini. Haya yalikuwa kila neno unaloweza kufikiria. Walijaribu kuiba uchaguzi, walijaribu kutatiza uchaguzi, walifanya mambo ambayo hakuna mtu aliwahi kufikiria hata katika nchi nyingine. Rais Trump ana historia ya kueneza uongo unaohusiana na uchaguzi, ikiwa na pamoja na kukana kushindwa kwake katika kinyang'anyiro cha 2020.
Lakini tangu achukue wadhifa huo wa muhula wa pili, Trump amejaribu kusuluhisha matatizo yake na alama zake za ushindi kwa washirika wake wa kinyang'anyiro cha urais wa 2016, ambayo ilizua maswali juu ya madai ya majaribio ya Urusi kuishawishi matokeo. Mnamo mwaka 2016, katika siku za mwisho za muhula wa pili wa Barack Obama, shirika la ujasusi CIA lilihitimisha kwamba Urusi ilijaribu kugeuza matokeo kwa upande wa Trump. Obama alijibu madai hayo kwa kuwafukuza wanadiplomasia wa Urusi na kuiwekea vikwazo nchi hiyo. Tathmini ya jamii ya ujasusi mnamo 2017 baadaye ilitoa maelezo juu ya kampeni ya ushawishi wa Urusi. Lakini mwaka 2019 ripoti ya wakili maalumu iligundua hakuna ushahidi wa kutosha kuunga mkono madai kwamba kampeni ya Trump ilishirikiana na Urusi. Hata hivyo, ilisisitiza tena madai ya serikali kwamba Urusi iliingilia uchaguzi kwa mtindo wa kufagia na uratibu. Naomba nishie hapa ili nikufafanulie kuwa uchaguzi wa mwaka 2016 ulishutumiwa sana kuwa Urusi walikuwa wanafanya juu chini kumuingiza madarakani Donald Trump. Trump katika kipindi cha urais wake toka 2016 mpaka 2020 alikuwa madarakani, alikataa kutoa ushirikiano wa aina yoyote katika uchunguzi, akizuia vyombo vyote kufanya uchunguzi kuhusu shutuma ambazo zilikuwa zinatolewa na bunge na Senate kuhusu kuwa Trump alisaidiwa kuingia kwenye madaraka na Urusi au Urusi alishawishi kwenye uchaguzi. Sasa hii ni mada ambayo tayari ilikuwepo na ikawa tayari imekwisha kupotea.
Unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.